Aliyeteuliwa na Trump kuwa balozi Umoja wa Mataifa asema Israeli ina haki kibiblia ya kuupora ukingo wa magharibi wa Palestina. Aliyeteuliwa na Rais Donald Trump wa Marekani kuwa balozi wa nchi hiyo katika Umoja wa Mataifa amekuwa afisa wa karibuni zaidi wa serikali hiyo mpya kutangaza na kutetea imani kwamba utawala wa Kizayuni wa Israeli una mamlaka na haki kwa mujibu wa maandiko ya Biblia ya kuunyakua ukingo wa magharibi wa ardhi ya Palestina unaokalia au inayokalia kwa mabavu. Elise Stefanik ametoa dai hilo mbele ya kamati ya mahusiano ya nje ya Seneti ya Marekani wakati wa kikao cha kuidhinisha kuteuliwa kwake. Kwenye kikao hicho, Stefanik ameahidi kuendeleza msimamo wa Marekani wa kuilinda na kuiunga mkono Israeli na kuendeleza ajenda Trump ya Marekani kwanza. Elise Stefanik ambaye ni mbunge wa chama cha Republican kutoka jimbo la New York ameeleza bayana kwamba anaunga mkono madai yaliyotolewa na mrengo wa kulia katika utawala wa Kizayuni wa Israeli kwamba Wayahudi wana haki ya kibiblia ya kuwanyang'anya Wapalestina ardhi yao ya ukingo wa magharibi unaokaliwa kwa mabavu. Stefanik alijibu kwa msisitizo na kwa neno moja tu, la, ndio, alipoulizwa kama ana maoni sawa na waziri wa fedha wa mrengo mkali wa kulia wa Israeli Bezalel Smotrich na waziri wa zamani wa usalama wa ndani mshupalia vita Itamar Ben-Gvir kwamba Israeli ina haki ya kibiblia kuupora ukingo wote wa magharibi. Wakati seneta chama cha Democratic Chris Van Hollen alipomuuliza Stefanik kama anaunga mkono haki ya Wapalestina kujitawala, balozi huyo mtarajiwa wa Marekani katika Umoja wa Mataifa alikataa kutoa jibu la mkato na la moja kwa moja katika suala hilo, na akasema, nadhani wanastahili zaidi ya walivyoharibikiwa kutokana na kuwa chini ya uongozi wa magaidi. Stefanik ambaye ni maarufu kwa ukereketwa wake wa kuutetea na kuukingia kifua utawala wa Israeli anaunga mkono pia uamuzi wa kukatiwa misaada ya shirika la Umoja Mataifa la kuwasaidia wakimbizi wa Palestina. Stefanik ni mtetezi pia wa madai ya Wazayuni kwamba utawala wa Israeli una haki ya kuua na kuangamiza kizazi cha Wakristo na Waislamu wa Palestina na kuhamisha katika ardhi ya makazi yao. Vile vile, ripota maalum wa Umoja wa Mataifa kuhusu haki za binadamu katika ardhi za Palestina ametahadharisha kuwa mauaji ya kimbari ya Israeli yanaweza kupanuka kutoka Gaza hadi Ukingo wa Magharibi kwa kuzingatia operesheni kubwa ya kijeshi inaendelea kufanywa na utawala huo katika mji unaokaliwa kwa mabavu wa Jenin. Francesca Albanese alieleza hayo huku Israeli ikiendeleza hujuma za kikatili dhidi ya Palestina kwenye eneo la Ukingo wa Magharibi tangu kuanza kutekelezwa makubaliano ya kusitisha mapigano ukanda wa Gaza siku ya Jumapili. Albanese ameandika katika ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X kwamba baada ya kufikiwa makubaliano ya usitishaji vita Gaza yaliyosubiriwa kwa muda mrefu, Israeli imeendelea kufanya mashambulizi katika Ukingo wa Magharibi na kuua watu 10 katika mji wa Jenin. Anasema ikiwa Israeli haitalazimishwa kusitisha hujuma zake, basi utawala huo hautasimamisha mauaji ya kimbari dhidi ya Palestina katika ukanda wa Gaza, amesema ripota maalum wa Umoja wa Mataifa kuhusu haki za binadamu katika ardhi za Palestina. Wakati huo huo, nchi mbalimbali za Mashariki ya Kati zimeeleza wasiwasi wao mkubwa kufuatia kuendelea hujuma za kikatili za Israeli katika Ukingo wa Magharibi. Wanajeshi wa utawala wa Kizayuni Jumanne walivamia mji wa Jenin na kuwaua shahidi wa Palestina wasiopungua 10 na kujeruhi makumi ya wengine. Vile vile ni kwamba Rais Donald Trump wa Marekani ambaye amerejea Ikulu baada ya miaka 4 akianza rasmi muhula wake wa pili wa urais Jumatatu tarehe 20 Januari 2025. Swali kuu ni je, sera yake kuhusu Mashariki ya Kati au Asia Magharibi itakuwaje katika muhula huu wa pili? Katika muhula wake wa kwanza 2016-2020, Trump alilipa kipaumbele kikubwa eneo la Mashariki ya Kati. Saudi Arabia ilichukua nafasi muhimu katika sera zake za kigeni, akichukulia Riyadh kama chanzo cha mapato kupitia uuzaji wa silaha na mikataba yenye faida kubwa. Aidha, alianzisha kile alichokiita mpango wa karne uliokuwa wa upendeleo kwa Israeli na kufanikisha mikataba ya Abraham ambayo ilikuwa na lengo la kuzishinikiza nchi za Kiarabu kuwa na uhusiano na utawala wa Israeli. Sambamba na hayo, Trump alitekeleza sera ya mashinikizo ya hali ya juu zaidi dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran kwa kuimarisha vikwazo vya kiuchumi. Kwa mujibu wa Gregory Coles, profesa wa mahusiano ya kimataifa katika chuo kikuu cha Texas A&M, hali ya Mashariki ya Kati imebadilika sana tangu muhula wa kwanza Trump. Syria imebadilika kikamilifu huku ikiibua changamoto mpya. Saudi Arabia pia imekuwa na ujasiri zaidi na haionekani kuunga mkono sera za Trump za mashinikizo dhidi ya Iran. Hii ni tofauti kubwa na hali ilivyokuwa huko nyuma.
Trump amesisitiza kuwa atatembelea Saudi Arabia iwapo nchi hiyo itakubali kununua bidhaa zenye thamani ya dola bilioni 450 kama ilivyofanyika katika miaka ya nyuma. Hii inaonyesha kuwa Trump bado anaiangalia Saudi Arabia kama mshirika wa kibiashara na si mshirika wa kimkakati. Hata hivyo, tofauti ni kwamba Saudi Arabia sasa inaonyesha juhudi za kuwa huru zaidi katika sera zake za kigeni. Kuhusu Iran, Trump ameashiria kurejea sera mashinikizo ya hali ya juu, hasa kupitia kuzuia mauzo ya mafuta ya Iran. Hata hivyo, tofauti na huko nyuma, haionekani kwamba Saudi Arabia itashirikiana naye katika jambo hili. Hii ni kwa sababu mahusiano kati ya Teherani na Riyadh yameimarika tangu Machi 2023. Aidha, Trump anatarajiwa kuendeleza juhudi za kuimarisha uhusiano kati ya Israeli na mataifa ya Kiarabu, lakini kinyume na muhula wake wa kwanza, atakutana na changamoto kubwa, hasa kutokana na mauaji ya halaiki ya Wapalestina huko Gaza. Nchi za Kiarabu zikiwemo Saudi Arabia zinaendelea kusisitiza umuhimu wa kuundwa taifa huru la Palestina, jambo ambalo Israeli inalipinga vikali. Hali hii inatarajiwa kuwa kikwazo kikubwa katika juhudi za Trump za kuimarisha mkataba wa Abraham katika muhula wake wa pili. Vile vile, Rafael Grossi, mkurugenzi mkuu wa wakala wa kimataifa wa nishati atomic, amesema kuwa hakuna ushahidi wa kuthibitisha kwamba Iran inatengeneza silaha za nyuklia. Grossi amesema hayo katika mahojiano maalum aliyofanyiwa huko nchini Uswizi na kusisitiza kwamba kuhusu shughuli za nyuklia za Iran, hadi sasa hakuna ushahidi kuwa Teherani inaunda silaha za nyuklia. Hayo yanaripotiwa katika hali ambayo mwezi uliopita Rafael Grossi, mkurugenzi mkuu wa shirika la kimataifa la nishati ya atomic, alidai kuwa Iran inarutubisha madini ya uranium karibu na kiwango cha kijeshi na inaelekea kwa kasi kuwa nchi yenye silaha za nyuklia. Wakala wa kimataifa wa nishati atomic amekuwa akisisitiza mara kwa mara katika ripoti zake kuwa mpango wa nyuklia wa Jamhuri ya Kiislamu ni wa amani na kuwa hautekelezwi kwa malengo ya kijeshi. Maafisa wa Iran wamekuwa wakisisitiza kwamba msimamo wa Teheran kuhusu silaha za nyuklia uko wazi na imeshikamana na msimamo wake wa kupinga uenezaji na utengenezaji wa silaha hizo za mauaji ya umati. Lakini pia Jamhuri ya Kiislamu haiko tayari kuachana na haki yake ya kustafidi kwa njia za amani na teknolojia hiyo muhimu sana. Kwa upande mwingine, kutokana na uungaji mkono wa Marekani, utawala wa Kizayuni unaendelea kufanya ukaidi wa kukataa kujiunga na mkataba wa NPT licha ya kwamba ripoti mbalimbali zinaonyesha kuwa utawala huo umejilimbikizia karibu vichwa 300 vya silaha za atomic. Vile vile, Ujerumani na Ufaransa zinasema utawala mpya wa Marekani utaleta changamoto, lakini Ulaya inapaswa kuwa imara kusimamia maslahi yake. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron na kansela wa Ujerumani Olaf Scholz wamekubaliana kwamba nchi zao zinapaswa kuchukua hatua ili kuwa Ulaya kamili. Viongozi hao wawili wametoa msimamo huo katika mkutano wao pamoja mjini Paris siku chache baada ya Donald Trump kuingia madarakani kwa mara nyingine kuiongoza Marekani. Viongozi hao wawili wamefanya mazungumzo na kisha kukutana na waandishi wa habari katika ikulu ya LC. Na kwenye mkutano huo, kansela wa Ujerumani Olaf Scholz alisema uongozi mpya wa Marekani utaleta changamoto kubwa na kwa kiasi kikubwa hilo limeshaonekana waziwazi. Lakini amesisitiza juu ya umuhimu wa Ulaya kubakia imara katika ulimwengu unaobadilika. Rais Emmanuel Macron kwa upande wake amesema nchi za Ulaya zikiwemo Ufaransa na Ujerumani, huu ni wakati wanapaswa kuyalinda mamlaka yao kutokana na kurejea madarakani kwa Rais Donald Trump. Rais huyo wa Ufaransa ametia msisitizo kwamba Ulaya hivi sasa inahitaji kuwa imara zaidi kupambania maslahi yake. Na juu ya hilo amezungumzia umuhimu wa kuunga mkono sekta za utengenezaji magari, chuma na viwanda vya kemikali miongoni mwa biashara nyingine za barani Ulaya. Msimamo wa Kansela Olaf Scholz ni kwamba Ulaya haitokuwa waoga na kujificha, badala yake itasimama wima na kuwa tayari kuwa washirika imara. Scholz amekumbusha kwamba Ulaya na Marekani zinafungamanishwa na historia muda mrefu ya urafiki na ushirika ambao ameuita ni msingi imara kwa mahusiano ya baadaye. Lakini pia akasema Rais Trump tayari ameshatangaza hatua kadhaa kwenye sera yake, hatua ambazo Scholz amesema Ulaya itazitathmini kwa kina kwa pamoja. Vile vile kongamano la kimataifa la uchumi linaendelea mjini Davos nchini Uswizi, huku likiwa limegubikwa na kiwingu cha kurejea kwa Rais Donald Trump wa Marekani mtukutu. Hata wakati ambapo Donald Trump hakuwepo katika vyumba vya mkutano huu wa kimataifa au hata kuwa mada kuu, ameendelea kuibua gumzo miongoni mwa washiriki wa mkutano huo siku ya Jumatano. Hisia zaidi ziliendelea kutolewa kuhusu matamshi na vitisho vya Trump.
Kuhusu mfereji wa Panama, katika kikao kimoja, rais wa Panama Jose Raul Mulino alisema kwamba mfereji wa taifa hilo haukuwa zawadi kutoka kwa Marekani baada ya Trump kusema kuwa ataumiliki tena. Lakini ingawa baadhi ya wafanyabiashara na wanasiasa wana wasiwasi kuhusu rais huyo mpya wa Marekani, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alimsifu Trump kwa makubaliano ya kusitisha mapigano katika ukanda wa Gaza. Guterres amesema kulikuwa na mchango mkubwa wa diplomasia imara kutoka kwa Trump ambaye wakati huo alikuwa bado rais mteule wa Marekani. Wakati huo huo, rais wa Argentina Javier Milei anayemshabikia zaidi Trump amesema kwamba ulimwengu unapaswa kusherehekea kurejea madarakani kwa Rais Trump na kuongeza kuwa enzi ya dhahabu anayopendekeza kwa Marekani itaangazia dunia nzima. Katika mahojiano na Boomerang huko Davos, Rais Milei alisema anajitahidi kupata mkataba wa biashara huria na Marekani. Shinikizo linaloongezeka la Rais Trump kwa sekta kibinafsi kuachana na programu mbalimbali zimewaacha baadhi ya washiriki wa mkutano huo wa Davos wakitafuta maneno mapya kuelezea taratibu zao za kikazi ambazo ni muhimu kwa biashara zao. Trump ametoa mfululizo wa amri za kukatiza mipango mbalimbali ya serikali yake ya usawa na ushirikishwaji ambayo inajaribu kukuza fursa kwa wanawake, jamii za walio wachache na makundi ya watu wanaoshiriki mapenzi ya jinsia moja, pamoja na makundi mengine ambayo kwa kawaida yanakosa uwakilishaji. Hatua za Trump juu ya mipango hiyo ya DEI zimejadiliwa katika vyumba vya mkutano huko Davos, ambapo usawa wa kijinsia, nguvu kazi mbalimbali na uwakilishi bora wa walio wachache duniani kote vinaendelea kuwa malengo muhimu. Shukrani kwa Baba Ukivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.